Ya mambo vipi, karibu katika my YouTube channel, na leo nitaenda kukuonyesha uwezo wa ChatGPT because kuna watu bado pengine hawaamini hiki. So nilikwambia na uwezo wa kuandika essay. So nitakuonyesha live hapa hapa jinsi ambavyo inaweza kaandika essay, okay? So utabonyeza try hapo, then itafunguka. Because nimesha login, so nitaingia moja kwa moja kwenye account. Angalia video iliyopita nimeelekeza namna ya kujiunga huku, okay? So nitaandika, nitasalimia kwanza maybe mambo vipi. Unaweza ukaona huyu chatbot atakujibu poa sana, asante kwa kuuliza. You see? Then unaweza kunisaidia kuandika essay. Okay, tunajaribu tu kurefusha story. Aha. Aha. Unaona? So ndio niko tayari kukusaidia kuandika essay. Yeye ndo amejibu hapo huyu chatbot. Niambie zaidi kuhusu somo na mada unayotaka kuandika pamoja na mahitaji yoyote maalum ya uandishi. So hapa kama ni mwanafunzi, for example umepewa kazi maybe ya kuandika kuhusu maybe andika essay, maybe umeambiwa andika essay kuhusu maybe biashara, niandika kuhusu ugonjwa wa malaria, ugonjwa wa malaria na dalili zake, maneno 300 tu. Ngoja tuone, utaona maajabu, okay? So unaweza kuona imeanza kunijibu hapo. Malaria ni ugonjwa hatari unaosababishwa na vimelea vya Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, hawa sasa ni species wa Plasmodium. Unaweza ukawaona hapo, ambavyo husambazwa na mbu anayepatikana kote ulimwenguni. Ugonjwa huu unaweza kusababisha madhara. Unaweza kuona itaandika kila kitu, na because nimeilimit hapo, nimeilimit maneno 300. So itajitahidi kuhakikisha kwamba inaandika within hayo maneno au hayo maneno 300. Unaweza ukaona. Okay? So that means kwamba kama ni mwanafunzi hapa, ambacho atafanya atakopi na kupaste tu, then it is over. Kwa wanafunzi wa chuo inakuwa rahisi zaidi, because kazi nyingi ambazo tulikuwa tukipewa tukiwa chuo wanataka tu ukiwa ili akuone lecture like this guy is very serious. Unavyompelekea ikiwa imetaipiwa na kuona, yeah, this guy is the genius, this guy is the genius. Kwa maana ya kwamba people wana copy wana paste kwenye Microsoft Word, anaipangilia vizuri, kama kuna shida maybe baada ya kuwa amepangilia vizuri, anaenda ana print stationery, ana submit. No work at all, no work at all. Nitaenda kukuonyesha pia namna ambavyo inaweza kukuandikia codes, especially kwenye Python language. Kama unataka maybe codes fulani, you can use this ChatGPT. So ni teknolojia inakuwa, na this is artificial intelligence, okay? Na kampuni inajulikana kama OpenAI, okay? Unaweza ukaona hapo imemaliza, okay? Understand? So naweza nikasema asante, asante sana, asante sana. Karibu sana, niko hapa kukusaidia popote, okay? See, very very simple. You see? Huh? Hii ni moja ya chatbot ambayo ni the best. Unaweza ukaona kabisa ambavyo inajibu na kila kitu. Uzuri pia inaweza ukaandika lugha yoyote na ikakujibu vizuri tu. Japokuwa ina mapungufu yake, lakini so far inafanya vizuri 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 sana sana sana.